Shauriana hapa eti mbaba, tumshauri bishop aite ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa pale pale, kama mtu atamchagua mtu ili kupunguza huo watu wanaposema huko mtaani kwamba yani mabachela ni wengi kuliko watu ambao hawajafanya nini, hawaja wetu, tufanyeje hapo?
Kwa sababu ya kuwa masema mabachela ni wengi kanisani, kwa sababu masema mabachela ni wengi kanisani, kwa sababu iko hivi: kila inapoitwa Jumapili watu wanaokoka wapya na wengine wanakuja wapya.
Na mabachela ni wa kike na wa kiume sasa hapo.
Lazima paongezeke kwamba ni watu wengi ambao wanakuja kanisani, kwamba kweli wapo ambao hawajaolewa na ambao hawajaoa. Hiyo ni lazima kuonekana kwamba kanisani lazima watu wapo wengi ambao wanaonekana hawajaolewa na ambao hawajaoa, kwa sababu kila inapoitwa Jumapili kuna roho mpya zinaokolewa zinakuja kanisani. Lakini kusema ukweli ni kwamba inawezekana ni kweli sana ni watu wengi ambao kanisani hawajaolewa, kwa sababu kila inapoitwa Jumapili lazima kuna watu ambao wanakuja wapya, wanakuja. Natamani niende Mlima wa Moto. Akija kwa siku ya kwanza amepapenda, amehamia. Tumeshapata baada kama ulikuwa tuko 99 tunakuwa 100 ambao hatujaoa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli kwamba kuna watu wengi ambao kanisani hawajaoa.
Na swala la kumwita bishop kwamba aombe, atuombee.
Atuombe, atuombe.
Yeye kwanza mwenye ufahamu utambue kwamba bishop hata leo anaomba kwa sababu ni wajibu wake hata sasa. Na nakumbuka kwamba sio mara ya kwanza kufanyia maombi kama haya. Tulijulikanaje kwamba upepo wa kisulisuli? Ni baada ya kuwaita vijana, mabinti wasiooa na kuolewa, na wakaja kwa wingi mpaka tukaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mlima wa Moto upepo wa kisulisuli.
Wote ambao wameamini ya kwamba Mungu akashuka ndani ya upepo wa kisulisuli, ndio akasukuma wale kwale wakaingia kwenye kambi ya wana wa Israeli, wakala kuku wakasaza. Bwana asifiwe sana. Heri wale walioamini na kukubali na kuona hili ni neno la Mungu, wabarikiwe na Bwana. Lakini nasikitika kwa wachache ambao kwanza neno hawalijui, alafu hawana imani, alafu wanapinga na kukejeli. Pole. Lakini wale wengi wamepata burudani ya neno la upepo wa kisulisuli wiki mbili zote. Wako waliokuwa wanachora katuni, wako waliokuwa wale ambao wamechora t-shirt. Tumeenda na watu wengi katika neno la kisulisuli, wasiomjua Mungu na wale hata wacha Mungu, hakika walipata burudani ya neno zuri la upepo wa kisulisuli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Si Dar es Salaam tu, sio Tanzania tu, mmesikia shuhuda za Korea,
Haleluya. Mama, nakupenda. Nakupenda sana kwa sababu nilikuwa natamani siku nyingi nipate nafasi ya kukuona. Leo nimeipata. Upepo wa kisulisuli umenileta kwa mama. Haleluya. Haleluya. Niseme neno moja tu, sina maneno mengi, lakini cha kufanya, kuna clip ilikuwa inatembea kwenye mitandao. Rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Bill Young akaiona, anaelewa Kiswahili na Kiingereza. Akanambia, huyu mama ni wa wapi? Nikamwambia ni wa Tanzania. Akasema, mbona nasikia kisulisuli? What is kisulisuli? Nikamueleza. Nilipomueleza akasema tunataka twende tumuone huyo mama. Unamfahamu kweli? Nikasema namfahamu. Kama unamfahamu ukienda, nenda pale mwambie tumekipata kisulisuli Korea. Haleluya.
tumesikia shuhuda za Marekani, tumesikia shuhuda za Uingereza na majirani. Bwana asifiwe sana. Wako watu waliokuwa na wameweka wanaume kwenye basi na basi limeferi breki na basi likawa linayumba, wanaume wanakimbilia kwenda kuchukua wake zao Mlima wa Moto. Haleluya! Kuna watu waliojikuta ndani ya chumba cha house girl, alipoulizwa akasema upepo wa kisulisuli umenileta kwa dada. Ay. Yaani ili mradi watu waliweza kutumia neno la kisulisuli kwa njia moja ama nyingine ili watu waelewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haijawahi kutokea. Utukufu ni kwa Mungu, heshima ni kwa Mungu. Haleluya.
Ni jukumu la bishop ambaye yeye mwenyewe alifunuliwa kuona kwamba ndani ya kanisa kuna vijana wengi, na yeye anaona.
Sema kwamba ninahitaji maandalizi. Kwanza wewe unahitaji kitu hiki, umejiandaje juu ya kitu hiki?
Mm.
Umejiandaje? Sio kwa sababu tu wewe ni bachelor ukakimbia kule ukafikia kwamba utafika unakipata kiurahisi.
Mm. Mm.
Kwanza wewe umejipangaje juu ya hicho kitu unachokitaka?
Mm.
Na Mungu huwa ana tabia moja, anaangalia uhitaji wako, halafu anakuangalia mwenyewe, anakupa kitu ambacho kinaendana na wewe.
Mm. Mm.
Unajua Mungu anavyotoa, anavyogawa, sio kama sisi tunavyofikiria tunakutamka haraka haraka.
Mm.
Na tunakumbuka kwamba hata unapokuwa kwenye maombi, maombi yako saa nyingine yanaweza sijibiwe haraka haraka. Kwanza nataka kufahamu ni nani yuko kwenye maombi, na hili je analoliomba ni sahihi kwa wakati huu, ili atakapokupa ajue kwamba haliwezi kuletea madhara.
Mm. Mm.
Saa nyingine sasa akiona kwamba hili linaweza kumpa madhara, anaweza sikujibu. Na maana kwamba Mungu hawai wala hachelewi.
Mm.
Sasa naangalia uwiano wa hiki kitu unachokitaka, na je kwa muda huu uko tayari?
Mm.
Unakuta kwamba hauna utayari wowote ule.
Albert, miongoni mwa maombi yako, tuseme ule ukweli, unaona hapa kuna watu wanakutazama na yamkini kuna dada anakuwa anajiuliza, mimi nikimpata Albert, hem, sema ukweli wako. Miongoni mwa maombi yako, hujawahi kuombea kweli ndoa kweli nipate mke kweli, hujawahi kuombea?
Kuomba maombi ya kupata mke mwema ni wajibu wangu. Sasa inategemea kwamba je, ni wakati gani? Siwezi kuforce kwamba kwa sababu na uhitaji kwamba sasa nifanye hiki vinifungu.
Mm.
Hapana, nahitaji huwa na kwa sababu Mungu hawai wala hachelewi.
Albert, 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 ulivyokuwa unaenda pale mbele pale wadada pale uliwaona ambao hawajaolewa?
Ya, niliona.
Ah, Mungu hajakufunulia labda ili baadaye tufanye tangaza tangaza Jumapili
Kwa hilo kwa kweli kwangu mimi bado kwa sababu haya mambo ni ya kimungu zaidi. Nahitaji.